TBC, Njombe.
Wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge wametakiwa kutambua umuhimu wa vyombo vya habari na kujenga mahusiano mazuri na waandishi wa habari ili watumie fursa hiyo kufikisha taarifa sahihi za kamati kwa jamii. Rai hiyo imetolewa na afisa habari wa Bunge Owen Mwandumbya wakati akitoa mada kwa wenyeviti wa kamati kuhusu mbinu na matumizi ya vyombo vya habari katika kufikisha ujumbe kwa jamii kuhusu masuala ya taarifa mbalimbali za kamati za Bunge. Mwandishi wetu Shaban Kwaka anaripoti kutoka Dodoma.
Rai ya afisa habari wa Bunge Owen Mwandumbya imekuja wakati akiwasilisha mada kuhusu namna vyombo vya habari vinavyofanya kazi, akianzia na wajibu wake kwa jamii.
Wanatakiwa kwanza kumonitor ama kufuatilia na kucontrol mambo yote ambayo yanafanywa na vyombo vya umma, lakini pia wanatakiwa wawe huru zaidi katika kufanya mambo yao kwa manufaa ya umma kwa ujumla wake, na lazima wanapofanya majukumu yao wawe kama mbwa ambaye anabweka, hasa hasa kukemea kile ambacho kinanyonya maslahi ya mwananchi wa kawaida.
Mwandumbya pia akawataka viongozi hao kufuta pengo lililopo kati yao na waandishi wa habari ili waweze kufanikiwa.
Ni vizuri zaidi kwamba ukatengeneza mahusiano ya karibu sana na waandishi wa habari. Ile kuforge trust na kuwafanya ukaribu wako na wao ukawa karibu zaidi inajenga confidence kwao kwamba muda wote anapohitaji clarification au information kuhusu kamati yako au shughuli yako binafsi anaweza akakupata. Na namna yoyote unapotengeneza gap kati yako wewe na wao ndipo unapotengeneza speculations kwenye media, kwa sababu pia anaweza kawa anataka kufanya jambo fulani, ametuma assignment hawezi kutekeleza, ataamua kuspeculate.
Katika hatua ya majadiliano, baadhi ya wenyeviti wakahoji uandishi usiozingatia mizania na wengine wakataka kujua sababu za waandishi kutochukuliwa hatua pale wanapofanya madudu.
Baadhi ya vyombo vya habari huwa vina tendency ya kuripoti upande ule ambako CAG alihoji, lakini hawaendi upande wa pili kutaka kupata ufafanuzi uliotolewa.
Maana waandishi wa habari anapofanya mwenzao baya huwa wanajua bila shaka kwamba kafanya jambo sio zuri, si la kawaida. Lakini sijawahi kusikia chama cha waandishi wa habari kikamchukulia hatua mwandishi wa habari.
Mjadala ukaendelea kuzua mitazamo tofauti miongoni mwa wenyeviti wa kamati, na mvutano wa nani amlipe mwanahabari wakati akitekeleza majukumu yake ulikuwa wa aina yake.
Liko tatizo la waandishi wa habari. Kama ukiongea nao usipowapa chochote, hiyo habari yako inaitwa B, yani bure, haitoki.
Mwisho wa siku, kama bunge ni muhimu kutenga fedha, kwa sababu ndio mchezo uliopo. Ni muhimu kutenga fedha kwa ajili ya kuwalipa waandishi wa habari, kwa sababu ndivyo ilivyo. Tusipowapa hawatoi.
Waandishi wa habari wanaokuja pale, contact person wao ni sisi, na sisi tuna link up na wahariri. Yeye hawezi kutoa taarifa kama ametumwa na mhariri. Anaweza asitoe endapo hiyo taarifa haikupita kwetu na haipo kwenye diary ya mhariri.
Hata hivyo, mafunzo hayo yamehudhuriwa na wajumbe wachache kabisa kutoka kamati ya uongozi wa Bunge. Mimi ni Shabani kwa TBC, Dodoma.